Vipi utaweza kujiondoshea hayo maradhi ya mgoro? Tafuta toto la mdizi, toto la ndizi lile. Nadhani maarufu tunalifahamu toto la ndizi ambalo bado halijatoa ndizi, lile toto lilotoka lile, lichukue lile likate, ndani yake utakuta mbegu nyeupe nyeupe.
So we'll start peeling off our banana flower. We are going to use only these flowers, not the leaves.
Zile mbegu nyeupe nyeupe zichukue, ziponde vizuri.
First of all, we'll separate all the flowers from the leaves.
Ukishaziponda chukua kitambaa.
As you can see here, I have almost done.
Chukua kitambaa.
If you want
Na dawa hii nzuri kwa yule mtu ambaye tayari kile kinyama tayari kishatoka sehemu zake za siri kishatoka. Sawa. Sasa chukua zile mbegu mbegu za ndani ziponde vizuri. Ukishaziponda chukua ziweke kwenye kitambaa, alafu jifunge. Jifunge na kile kitambaa pamoja na hizi dawa, jifunge vizuri. Ukishajifunga ile dawa ikae hasa sehemu za siri pale izibe. Basi kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, baada ya nusu saa mpaka dakika 40 au lisali moja, utahisi kama kitu kimerudi ndani hivi, kama chango au tumbo jinsi linavyounguruma, kama chango fulani utasisi katika tumbo. Basi ule mgolo, kile kinyama, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu kitakuwa chenye kurudi ndani. Na baada ya kurudi ndani, hapo ndio mwisho kabisa wa hayo maradhi. Itakuwa ni mwisho wa hayo maradhi yenye kukusumbua wewe, maradhi ya bawasili. Hapo ndo utakuwa wewe umemaliza kabisa hayo maradhi kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na dawa nyingine pia unaweza ukatumia nini unaitwa ugoro, wanaokula wa Masai ugoro huu, ugoro wanaokula wa Masai unaweza ukauchukua huu ukauroesha na maji kidogo, alafu utakuwa unapaka ile sehemu yenye kinyama kile cha mgoro katika sehemu ya haja kubwa huko nyuma, basi utakuwa unapaka kila unapokwenda chooni. Kama utaenda mara tatu mara nne, basi utakuwa unapaka kila ukienda. Na dawa nyingine pia ya kuondosha maradhi hayo ya mgoro, unaweza ukatafuta kiini cha yai wa kuku wa Kiswahili na mafuta ya zaituni milizi 50. Milizi 50 unachanganya pamoja, unakoroga vizuri, unakuwa unajipaka asubuhi na jioni mfululizo ndani ya siku 3, siku 5, siku 7. Nayo ni dawa nzuri sana kwa ajili ya kuweza kuondosha hayo maradhi ya mgoro. Naam, tumieni dawa hizi ambazo nimekufundisheni kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, itakuwa ni sababu ya kuondokana na maradhi hayo ambayo yenye kusumbua sana jamii ya watu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.